Kila mtumishi aendelee kujitahidi kuwa na mpango kazi wa utekelezaji wa majukumu yake. Sio tu kuwa na business as usual, mtu ukiamka asubuhi unaenda unapojisikia. Mpango kazi wenzetu wa idara ya elimu wamejitahidi sana. Elimu wenyewe na ratiba zao zinaeleweka kuanzia anapoingia, anapoanza term mpaka anakwenda kumaliza. Lakini kuna kada zingine hakuna mpango kazi. Mjitahidi kuwa na mpango kazi, kiweza kuweka wa mwaka, ukauweka wa miezi 6, weka wa miezi robo, weka wa mwezi, weka wa wiki, weka wa siku. Ili mwisho wa siku uweze kufikia malengo na malengo uweze kuyatrace na kujua kwamba ni yalikuwa malengo gani na nimefikisha kwa kiwango gani. Swala lingine ni usimamizi wa miradi. Miradi ya maendeleo muisimamie. Tumeiona kule inatekelezwa vizuri, lakini kuna baadhi kuna changamoto. Miradi mingi anaijua engineer, user department hawafahamu vizuri kuhusu mradi. Sasa engineer mnao wangapi na miradi iko mingapi? Ni lazima user department wajue miradi na wajielimishe ipasavyo, hasa kwenye masuala ya hizo specifications kwenye miradi, sijui ramani zinazotumika na mambo mengine. Yule engineer kazi yake kuleta technical advice kwenye mradi husika na mambo mengine. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza na kuhamasisha kwa sababu tuko kwenye mipango inaendelea ya budget, na ni mwezi huu tunaanza masuala ya budget ya mwaka ujayo. Mjitahidi sana kuhakikisha kwamba miradi ile ya vipolo inazingatiwa. Miradi ya vipolo ni muhimu sana, lakini ufuatiliaji wa karibu wa miradi ili kujua changamoto zake na kuweza kuzifanyia kazi kwa wakati, lakini tuweze kupata value for money. Ramani inasemaje na sisi tumefanyaje? Na hilo sio swala la engineer, ni swala letu sisi. Mradi uliko, ramani usome, kwa sababu ramani ile jamani, tunaisoma ramani au hamfahamu kusoma ramani? Walimu wakuu mnasoma ramani au mpaka engineer? Upana wa darasa ni ngapi? Si unaona hiyo kazi sio ya engineer. Hiyo kazi sio ya engineer. Engineer yuko mmoja au wako wawili. Miradi iko mingapi kwenye halmashauri yenu? Urefu unatakiwa ujue, upana wa darasa, darasa lina madirisha mangapi, dirisha moja lina ngapi, sijui thickness ya ukuta wa nje ni ngapi, ukuta wa ndani ni ngapi. Sio tumeelewana jamani? Hayo mambo ni ya kujiongeza tu, kwa sababu tunataka mradi ukija ukamilike vizuri, si ndio hivyo? Sasa mpaka umsubiri engineer saa ngapi? Wakati fundi anaendelea, unaona kabisa, unaona. Kwa hiyo unakuwa unapima, hapa sio sawa sawa. Kutoka ukuta mmoja na ukuta mmoja kwenye mlango, upana ni ngapi, urefu ni ngapi? Yaani wewe unakuwa unavijua tu chini pale. Engineer akija anakuja kuboresha, ama kama mmetanzika pale, basi unampigia engineer, bwana hapa kuna moja mbili tatu, tufanyeje? Unakuwa kuna shule moja nimekwenda, ilikuwa ni Ileje.
Stephen Kibona.
Yule mkuu wa shule, engineer wala yani kwanza alikuwa pembeni. Yule mkuu wa shule alikuwa anaelezea urefu uko hivi na hapa hapa tumezidisha moja. Ukipima hapo utakuta tumezidisha moja. Ni mwalimu huyo ndo anasema. Hapa dirisha iko hivi, yani anaeleza kila kitu mwenyewe. Lakini kuna mwingine anasema mimi sijui mambo ya ujenzi. Wewe ukijenga kibanda chako anakujengea nani? Na mtu kama ukimkuta anajenga kibanda chake yeye, unakuta yani kiko neat na yuko mkali kweli kweli kwa fundi. Hapo jenga tena hapa na hapo hapo, bomoa bomoa. Lakini huku anasema mpaka engineer aje. Miradi hii ni ya kwetu na sisi ndio tupo na miradi hiyo. Tuhakikishe kwamba tunazo hizo ramani na vipimo sahihi, lakini na BOQ tuwe nayo. Lakini kwenye ile miradi tuwashirikishe wananchi. Tuwashirikishe wananchi wafahamu ipasavyo miradi ambavyo inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Tumetoa ushauri kule kwa waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali kule kwamba mkiweza muanzishe benki za matofali kwenye maeneo yenu ili kuhakikisha kwamba kushirikiana na wananchi ili miradi inapokuja iwe rahisi kutekeleza. Sisi tuna uhakika miradi itakuja. Huo uhakika tunao kwa sababu Mama Samia ameamua kuboresha elimu msingi, ameamua kuboresha elimu sekondari na maeneo mengine. Kwa fedha zitakuja. Nyinyi andaeni benki za matofali kushirikiana na wananchi ili miradi ikija basi iwe rahisi kuweza kuifanyia kazi. Lakini maeneo yote ambayo nimepita sikuona hati miliki.
Sasa inawezekana labda mnazo hati miliki kwenye maeneo yetu tunaokuwa nayo, na nyinyi huku mna mradi wenu leo unaendelea, maana yake vijiji vyote vitapimwa. Kwa maana yake mtakuwa mna access, kwa sababu maeneo mengine ukipita unasema kijiji bado hakijapimwa, lakini nyinyi mtakuwa na access ya kumiliki. Kwa hiyo hakikisheni shule zote, sijui zahanati.